Sema katika maulidi kubwa namna hii kwa nini nisitie neno? Ake akaambia mheshimiwa, ukija tu hivi ukaondoka unakuwa hujaacha kitu. Lakini niseme tu kwamba katika kuadhimisha maadhimisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi viongozi wa dini na sisi tuna ya kwetu. Eti tuwahimize watu katika kumfuata Mtume Muhammad, suna zake, suna isiyo sehemu moja tu. Maana nilikuwa namsikiliza shehe mmoja anasema suna wameweka sehemu moja tu, kuoa wanawake wawili. Na sisi hapo maudani. Kwa hiyo suna zake tumfuate. Na mimi niseme tu kwamba sio suna tu, bali katika nchi yetu ya Tanzania kuna matukio mbalimbali yanatokea. Kwa hiyo hata leo mkimaliza basi Sheikh Suleiman, Sheikh Othman na Suleiman, ongozeni dua ya kuweza kuiombea taifa letu la Tanzania. Tumeshuhudia matatizo mbalimbali, kuna watu wametekwa, watu wameumia, watu wamekufa na hivi. Lakini mimi nilikuwa rais, najua jungu kuu alikosi ukoko, kila linapotokea anafikishiwa kiongozi mkubwa. Yawezekana sio kiongozi mkubwa, kuna baadhi ya watu watakuharibu amani ya nchi ya Tanzania, basi wakafanya tu yale ya kufanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimefurahi sana kuweza kunikaribisha na kuweza kuhudhuria katika maulidi haya. Ingekuwa kule mtaani ningesema maulidi oye, lakini hapa nimezoea tu kusema tumswalie Mtume. Tuishie umo umo, maana watu wengine unaweza ukajisahau ukasema CCM oye, ukasema karibu, na watu wananongwa, asema unaona nilijua tu. Chetu kama tulivyosema haina dini, lakini viongozi wake wana dini. Basi kwa kusema hayo niseme nawashukuru sana. Msikiti huu mzuri, hauna matata yote, katiba yake nzuri. Huko bwana hata kina Mzee Magoma wafiki huko. Maana sehemu salama kabisa. Baada ya kusema hayo niseme niwatakie maulidi njema. Tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wapate kuliendesha vyema taifa hili la Tanzania. Jamani, uongozi kazi, mtalaumu, lakini tunayajua sisi hayo. Hata imamu anajua kuongoza si jambo dogo, lakini ukichaguliwa kuongoza ujue umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na wabariki Waislamu wote wanaadhimisha mazazi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama tulivyosema, nchi yetu haina dini, viongozi wake wana dini. Tunapata kitu gani hapo? Nani aliyatamka maneno haya? Alikuwa ni hayati baba wa taifa la Tanzania. Alizungumza.
Kwanza niwaambie ndugu zangu, nchi yetu haina dini, lakini nilipozungumza hivi katika mikutano mbalimbali ya kisiasa kusema astaghfirullah, wanazungumza hivi kwa sababu gani? Lakini ni watoe hofu viongozi wa dini na viongozi mbalimbali. Tulipigania uhuru wakati hatuna ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kidini hatuna hiyo. Wakina Bibi Titi Mohamed tulipigania nao uhuru wale. Kwa hiyo nataka niwaambie, endeleeni kudumisha amani ya Tanzania. Tanzania iko mikononi mwenu.
Na huyu wa mwisho kabisa ni aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametujengea baadhi ya misikiti akatuchangia. Alikuwa mheshimiwa si mwingine Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alikuwa na haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi kuna mgeni rasmi au nimejiongeza hivi? Mheshimiwa Imamu
na kijana wangu Osmani hapa, wasalamu alaikum. Hiyo nimepatia, si ndio? Nimefarijika sana kuweza kuhudhuria katika maulidi ya Mtume, si ndio? Sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo nimepatia. Unajua ni vibaya kukosea, alafu unakosea unaendelea kukosea humo humo. Kazi kweli kweli. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru na kuweza kufurahi kwanza kwa kunialika hapa. Takbiri.
Na mimi nagongeamo humo humo.
Shehe wangu Suleimani, jambo ulilofanya ni kubwa sana, na waliokuchangia Mwenyezi Mungu awajalie pale walipotoa wazidishiwe kweli kweli. Nina imani wewe Sheikh Usmani umehusika kwenye hili, si ndio? Hebu simama kwanza. Subiri basi mimi nisimame. Haya, njoo nikusubiri. Pole sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa Tanga.
Wewe ni Msambaa.
Tena ni mtani wangu huyu. Ndugu zangu Wasambaa, mmepata hazina kubwa kweli. Mna mtu wa dawa na mtu ambaye ukimwangalia
anaendana na mapenzi ya Mungu na anampenda Mungu huyu mtu, sawa? Endelea kutengeneza Tanzania, sawa?
Inshallah, sawa.
Wafundishe vijana Wampende Mungu sana.
Inshallah.
Matukio haya yako mengi zaidi ya kutisha. Ningemwalika Pinda au Mheshimiwa Majaliwa, lakini nimekuja mimi. Si ndio mlitaka nije mimi, si ndio? Na huko ndani tutaanzisha harambee.
Mmenielewa ndugu zangu? Sio tunamsifu Mtume hivi hivi. Najua maji yamenunuliwa, si ndio?
Na watania bwana. Leo ni siku ya furaha.
Haya, kaa. Aliposema harambee hapa nilitaka kuona mmoja badala mwingine naondoka pale. Lakini ndugu zangu,
mimi ninampenda Mungu na siku zote nasema mniombee katika dua zenu mbalimbali. Hii ndiyo silaha kubwa, na mimi niseme tu kwamba ninawapenda sana. Wakati tumechangia msikiti ule, mimi nilitaka kusema tu kwamba msikiti mingi sana, ana bahati aliondoka mapema yule nani mfalme. Nilitaka itengenezwe misikiti mingi sana ili kusudi watu wapate dini. Na leo nimefurahi sana. Suleimani na Osmani, mnikumbushe baadaye niwape namba za msaidizi wangu ili muweze kuja Ikulu pale Chamwino. Ninawapenda, na mimi niseme
tuendelee
kuhimiza katika masuala ya kutengeneza amani ya nchi yetu. Kuna watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, hii inatisha. Kuna watu wanafanya matendo ya ajabu. Basi kama Mtume aliagiza tufuate sunna zake, tufuate na sunna ya kukemea hawa mashetani wanaofanya vitu vya ajabu,
si ndio ndugu zangu?
Maana yake kama nilivyo huwa nasikia kuoa mwanamke wa pili wa tatu ni sunna.
Waislamu kwenye hili ningetimiza kweli. Manake tungesaidia hata kuweka mambo sawa. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Wewe ndio unaitwa nani? Jina lako kamili nani? Simama kwanza. Jina lako kamili nani?
Hassan Ng'onyo.
Hassan Ng'onyo. Safi sana. Unatokea Mkuranga, si ndio? Tunzeni amani. Umenielewa? Na unaonekana shehe shehe hivi. Mbona wake wangapi? Sema ukweli.
Nina moja.
Unatarajia kuongeza?
Oh,
Basi kabla hujaongeza utakuja Ikulu pale nitakuongezea wa pili. Waislamu oye! Kumbe ni kwenye ibada. Hivi vitu ni vizuri ndugu zangu. Nimfurahie hata huyu aliyosoma hapa. Huyu anaitwa Sheikh nani? Sheikh, wewe unaitwa nani? Umesoma vizuri sana, una sauti nzuri. Hassan Shah. Na kwenye mitandao unapatikana hivyo hivyo. Safi sana. Siku nikiwa Chato nitakuita kule. Fanya kazi nzuri sana. Suleiman, huyu mtu nitamhitaji na huyu. Nyinyi ni watu wa maana. La mwisho niwashukuru wote mliohudhuria. Na niseme nimeangalia hata bajeti yenu iko vizuri sana. Very reasonable, Waingereza wanasema. Sijui aliowachangia, sijui alio contribute, lakini budget iko very reasonable. Maji hayo na chakula kinakuja. Basi niseme tu kwa ajili ya kufanya tukio hili linakwenda mbali. Mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwatakia sherehe yenu iwe nzuri. Tunzeni amani ya nchi, msaidieni Rais Samia Suluhu Hassan. Huyu ni mwanamama ambaye nilikuwa Dodoma kule nilimteua na nikaona kabisa huyu ataongoza Tanzania kwa weledi kabisa. Sio mambo ya kisiasa, tunataka mumsaidie. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana sana sana. Mungu akawabariki sana. Wasalamu alaikum.